Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes, ni muda mrefu sasa Harmonize aka Konde Boy all the way kutoka Wasafi hayupo ndani ya Bongo. Yuko pande hizo hapo za Marekani na tour yake ya muziki. Taarifa za awali kutoka nchini humo zinasema kuwa Harmonize yuko mbioni kupiga kolabo moja matata sana na msanii wa hip hop kutoka nchi hiyo hapo ya Marekani. Msanii mmoja mkali sana na hata alishakuja kipindi fulani hapa nchini Tanzania kwenye Tigo Fiesta. Msanii huyu hapa anakwenda kwa jina la TI. Taarifa za chini ya kapeti zilianza kuenea baada ya meneja wa Konde Boy kuonekana akiwa karibu na uongozi wa TI, wakidaiwa kuzungumzia uwezekano wa kolabo kati ya wasanii hao wawili, yani TI na Harmonize, Konde Boy all the way kutoka Usafini. Bwana, baada ya taarifa hizo hapo kuenea, meneja wa Konde Boy anayetambulika kwa jina la Mr. Puaz amefunguka na kusema kwamba ukaribu wetu na uongozi wa TI tunazungumzia zaidi juu ya kukuza muziki wetu na mambo mengine ya kibiashara, lakini watu wakae mkao wa kula. Kama unavyojua mwaka huu hapa 2018 ni mwaka ambao umemwendea vizuri sana Harmonize. Harmonize amekuwa ni msanii mwenye mvuto sana pande hizi hapa za East Africa. Anazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kung'aa kwa nyota ya Harmonize, msanii all the way kutoka WCB, kumemuongezea fan base kubwa sana ndani na nje ya nchi. So kolabo kama hilo hapo, yani kati ya Harmonize na TI au msanii mwingine yoyote mkubwa kutoka nje, lilikuwa linategemewa sana. Kwa sababu gani? Sababu ni Harmonize kwamba wa sasa sio yule wa mwaka jana, yani Harmonize amechange sana. Of course Harmonize amebadilika sana, huwezi ukamfananisha Harmonize wa mwaka jana na wa mwaka huu. Of course kuna changes zinaonekana. Faida atakayopata Harmonize kutoka kwenye kolabo hiyo hapo ni kwamba ataongeza fan base kubwa sana na vile vile atapata exposure katika mataifa tofauti tofauti ya Afrika na nje ya Afrika. Tunajua Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka WCB ambaye ndiye aliliwezea gunzi la kufanya kolabo na wasanii wengi wa nje kuliko msanii yoyote WCB, na hasa wale wasanii wa Marekani. Tuliona kolabo la Diamond Platnumz na Ne-Yo, tukaona Diamond Platnumz na Rick Ross, tukaona Diamond Platnumz na Morgan Heritage, na vile vile tukaona Diamond Platnumz na Omarion na kile kibao chao kinachokwenda kwa jina la African Beauty. So katika vibao hivyo hapo vyote Diamond Platnumz amefanya vyema sana. Kifupi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz aliliwezea gunzi. Nao tumgeukie Harmonize ambaye amezoea kufanya kolabo na wasanii wa nchi za Afrika, kama vile wasanii kutoka nchini kwetu pande hizi hapa za 255, nazungumzia Tanzania, wasanii all the way kutoka Ghana na wasanii kutoka Nigeria. Je, unafikiri Harmonize ataliwezea gunzi kama Diamond Platnumz kwenye kolabo hilo hapo ambalo tunalisubiri kwa hamu sana kati yake yeye Harmonize na TI? Kama una maoni yoyote kuhusiana na kolabo hilo hapo kati ya Harmonize na TI, dondosha comment, fanya kuiokota hapo kwenye comment section, itakuwa mkao zaidi. Vile vile wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel hii hapa ya Middlesimba, subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii hapa, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa umetisha sana mkali wangu, kwani utakuwa wa kwanza kupata updates na info zote ambazo tutakuwekea kwenye channel hii hapa. Vile vile unaweza kutufollow kwenye social networks zetu. Tunatumia jina la Middlesimba pale Facebook, Twitter tunatumia jina hilo hilo la Middlesimba, na Instagram tunatumia jina hilo hilo la Middlesimba. Mimi hapa naitwa 101, ukishindwa hapo naita BMS, mkali wa wakali wao. Itakuwa mkao zaidi. Tukutane next time kwa updates na mastori ya town kama hivi. Nachoweza kusema tu ni lot of things and oh, bye bye.
Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.